Okay, sawa.
Yes.
Kama umeona hivyo Clement Mzize amekuwa na kiwango hicho, nafikiri ni wakati sahihi sasa kuondoka kwenda kutafuta maisha katika vilabu vingine vikubwa na pengine kubwa zaidi.
Mpira wa miguu ndio kazi yake. Mpira wa miguu ndio kazi yake. Na kama mpira wa miguu ndio kazi ya Clement Mzize, kwangu mimi kama Yanga kutakuwa na maslahi na aendelee kuimarika, kwa sababu bado ni mchezaji ambaye ana vitu vingi bado vya kuendelea kuimprove, shabaha, uwezo wake wa accuracy passes zile, maamuzi sahihi, kuwa na maamuzi ya haraka yenye tija kwenye timu, kuwa na ubavu wa kuamua mchezo kama alichokifanya leo hapa. So kama atakuwa anaendelea kuimprove, abaki Yanga kama msimu mmoja, mmoja na nusu, baadaye angalie maslahi aondoke.
Mara mwisho wakati nafanya interview na wewe hapo jana, ulisema kwamba Yanga leo inaenda kuchukua pointi 3 muhimu. Pengine kitu gani ulikiona, ni falsafa mwalimu au mfumo ambao Yanga walikuwa nao katika mechi zilizopita?
Ilikuwa ni nafasi ya pekee kwenye uwanja wa nyumbani. Yanga inaendelea kuimprove. Yanga inaonyesha nafasi ya kuonesha kwamba wewe una nafasi ya kuwaona wao wanaenda wapi. So kitendo cha wao kuendelea kuimprove kwenye ligi, michezo mitatu mfululizo niliyoiona, niliamini kabisa kwa fomu ile ya Mazembe ambayo aliionyesha kwenye mchezo wa Lubumbashi, sare ya 1-1, kutokuwa na uwezo wa kumaliza mchezo mwishoni, ilikuwa wazi hawana mchezo wote, wamerelax. Yanga inaendelea na michuano huku, inaendelea kuimprove kasi yao. Let me nikukumbushe tu, hakuna Clatous Chota Chama, binadamu wa pekee kwenye nchi hii kwa miaka 6 ndo ana calmness ya pekee ndani ya kiwanja, utulivu wa hali ya juu. Hakuwepo. Hayupo Yao Kouassi Attohoula ambaye mwaka jana aliingia kwenye kikosi bora cha msimu 23-24 Tanzania. Hakuna Max Nzengeli. Nani asiyefahamu fomu ya Max Nzengeli hapa nchini? Hawa wachezaji hawapo. Fomu ya Diarra bado Diarra mwenyewe hajacheza kwa 70%. Utulivu wa eneo la ulinzi, umeelewa? Ndio maana imetokea kitu kama ile penalty. Pressure kwa mabeki bado hawajamwamini. So kwangu mimi improvement ya Yanga ndio linaonyesha wanaweza kupata ushindi na magoli ya kutosha.
Wakati wa Gamondi, Kibwana Shomari alikuwa achezeshi sana. Once anapoingia kwenye timu, kwa mfano kama leo, ameweza kuonyesha kiwango kizuri.
Yeah, ni potential ya taifa, na siku nyingi tuliona ni watu ambao wanaweza kuja kumrithi Shomari Kapombe, Baba Esther. So nani asiyemtakia mema Kibwana Shomari? Lakini haizuii klasi alionayo Yao Kouassi Attohoula. So atakaporejea itabidi arejee kwenye namba yake na itakuwa ni nzuri kwake, kwa sababu hata kocha Ramovic amemshuhudia Kibwana fomu yake, kwa hiyo itakuwa ni nafasi yake ya week in week out, kwa hiyo watabadilishana kutokana na baadhi ya michuano.
Kwa namna ambavyo kundi limekaa mpaka sasa hivi, unafikiri sasa Yanga Afrika wana nafasi ya kusonga mbele?
Yanga Afrika anaenda kushinda dhidi ya Al Hilal Omdurman away.
Kesi labda kuna namna
Yanga Afrika akipata ushindi dhidi ya Al Hilal Omdurman away anakuwa na alama 7 clear, si ndio? Anarejea nyumbani dhidi ya MC Alger. Tutakuja kuzungumza maneno hapa. Mpira wa Kijerumani tunaufahamu wenyewe, wanasema nini Yanga? Real Madrid alikuwa anapigwa 8, Barcelona alikuwa anapigwa 7. Wana kasi, wanafunga. Nani asiyojua Bayern Munich hapa? Nani asiyojua Dortmund? Nani asiyojua Wajerumani? Brazil kafa 7 nyumbani kwake. Clear. Yanga wanacheza mpira wa kasi, wanataka magoli mengi, sio mpira wa kufurahisha tena kama wa Gamondi au Nabi, of course.
Kesi kuna namna labda mbinu za Miguel Gamondi bado ziko kwenye kikosi cha Yanga, labda na hata ule mfumo ambao alikuwa akiufundisha wachezaji bado wanao kichwani, ndio maana tunaona hata fomu walionayo sasa.
Gamondi mwenyewe alinufaika na Nabi. Nabi ndo aliitengeneza Yanga ya ushindani. Kikosi kwenye uti wa mgongo.